Haya bwana, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamekiri wazi kwamba kiungo wao mkabaji anasakwa na vilabu mbalimbali, sio kilabu kimoja bali ni vilabu mbalimbali ambavyo vinawania saini yake kwa ajili ya kuweza kumsaini au kwa ajili ya kuweza kumsajili, na taarifa hiyo imeweza kuweza kuwekwa wazi na mkurugenzi wa mashindano wa klabu hiyo ya Yanga bwana, kuhusiana na Mukoko Tonombe. Huenda tusimshuhudie msimu ujao, bado haijathibitishwa, ila Yanga wamekiri kwamba amekuwa akisakwa na vilabu mbalimbali vya hapa Afrika, na hii ni kutokana na kiwango chake ambacho ameweza kuweza kukionyesha kwenye michezo mbalimbali ambayo ameweza kuweza kushiriki tangu alivyoweza kuweza kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria, na wazungumzia Jangwani. Karibu sana kwa mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa sasa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana Mukoko Tonombe wakati anasajiliwa na kikosi cha Yanga, taarifa zilizoripotiwa zilikuwa ni kwamba amesajiliwa kwa kitita cha zaidi ya shilingi milioni 200 na yani ndo kitita ambacho GSM Yanga iliweza kuweza kukitoa kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya nyota huyo. Sasa alivunja mkataba na klabu ambayo alikuwa akitumikia, au GSM pamoja na Yanga walivunja mkataba na klabu ya AS Vita aliyokuwa akiitumikia mchezaji huyo, na wakafanikiwa kuweza kumsajili wao, na tangu amesajiliwa amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye michezo mbalimbali ama kwenye kila ambapo walivyopangwa katika kikosi hicho cha kwanza cha mabingwa hao wa kihistoria. Sasa bwana, kuna tetesi zinazungumzwa kuhusiana na nyota huyo, zimeendelea kuweza kuenea kwa kasi. Uongozi wa kikosi cha klabu ya Yanga umekiri kuwa nyota huyo mkongomani Mukoko Tonombe amezivutia klabu nyingi kubwa barani Afrika ambazo zimeonekana kuhitaji huduma ya mchezaji huyo. Kwa maana yake ni kwamba wanataka kuweza kumsajili mchezaji huyo. Mukoko amebakisha mwaka mmoja na mkataba wake ndivyo ambavyo wanaonyesha, au kwenye mkataba wake mwaka mmoja ndio umesalia katika kuitumikia klabu ya Yanga, na ameonekana kuweza kuwavutia baadhi ya vilabu wakiwemo wababe wa soka kutokea nchini Guinea. Hii taarifa imekuwa ikienea sana. Horoya ambao wametajwa kuweka dau la zaidi ya shilingi milioni 400 ili kuweza kuinasa saini ya Mukoko Tonombe, milioni 400 za Kitanzania zaidi, lengo tu likiwa ni kuweza kuinasa saini ya nyota huyo au kufanikiwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo kutokea Jangwani. Mukoko katika msimu wake ambao huo ndio huu wa kwanza ndani ya kikosi cha Yanga amefanikiwa kuhusika katika mabao 8, yani amechangia kupatikana kwa mabao 8 kwa maana mchango wake kwa kuasisti na pia akifunga mabao 4 na kuasisti mabao 4 mpaka hivi sasa ndani ya kikosi hicho, ndio maana kuhusika kwenye mabao 8 ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo ameizungumzia, amzungumzia mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Thabiti Kandoro, imebidi aliweze kulitolea ufafanuzi swala hili au jambo hili ambalo limeendelea kuweza kuenea kwa kasi, au taarifa za Mukoko Tonombe ambazo zimeendelea kuweza kuzungumziwa kwa kasi. Thabiti anasema hivi, namnukuu, ni kweli zimekuwepo baadhi ya timu kubwa barani Afrika ambazo zimeonyesha nia ya kuhitaji saini ya kiungo mkabaji wetu Mukoko Tonombe. Ni kweli zimekuwepo baadhi ya timu kubwa barani Afrika ambazo zimeonyesha nia ya kuhitaji saini ya kiungo mkabaji wetu Mukoko Tonombe. Hilo amekiri wazi, na anasema hii inatokana na ukweli kuwa kiungo huyo amekuwa katika kiwango bora kwa msimu huu. Mwisho wa kumnukuu Bwana Thabiti Kandoro. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo pia zipo kutoka kwa meneja wa timu hiyo na kutoka kwa meneja wa mchezaji huyo, kwa maana meneja wa Mukoko Tonombe mwenyewe alizungumzia pia na kusema kwamba jambo hilo ni kweli linalovyozungumzwa. Mukoko Tonombe na yeye kwenye taarifa kwenye vyanzo mbalimbali ameweka wazi kwamba kama watakubaliana na mabosi wa Yanga basi yeye hana tatizo, atakuwa yupo tayari kwenda kuweza kucheza soka huko kwa sababu ndio kazi yake. Na kama Yanga watafikia makubaliano mazuri, maana yake ni kwamba wana uwezekano wa kuweza kupiga pesa nyingi sana, kwa sababu itakuwa ni mara mbili ya ile fedha ambayo wao waliitoa kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba wake wa kuweza kumleta hapa Tanzania. Na pia hata masuala mengine, maana yake ni kwamba huenda kwenye makubaliano ya mkataba wakaweka kipengele kwamba labda kama timu hiyo ikimuuza popote mchezaji huyo, basi na wao kuna asilimia tena watazipata au watafaidika kutoka kwenye mauzo ya mchezaji huyo kama atauzwa tena kwenda kwenye klabu nyingine kutoka Horoya kwenda timu nyingine. Hivyo ni vipengele ambavyo vinawezekana kuweza kuwekwa kwenye mkataba. Kwa hiyo wakati mwingine dili kama hizi zinaweza kuwa na manufaa kwa upande wa mchezaji pamoja na upande wa klabu kwa ujumla, kwa sababu pia ya kiwango chake, miongoni mwa wachezaji wenye viwango na miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga tangu alivyoweza kuweza kusajiliwa. Tutakubaliana kwamba amefanya vizuri kwa kipindi cha muda mfupi, tofauti na wengi walivyokuwa wanatarajia au wengi walivyokuwa wakibeza kwamba atachemka au kuna yale maneno kwamba hakuna kitu na nini, ila Mukoko Tonombe amekuwa kwenye kiwango bora sana. Wacha tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa au kile ambacho kitatokea. Big up kwa Ali Selemani anasema Yanga inatakiwa isajili wachezaji. Viongozi wa GSM anasema mbadilike kutuletea wachezaji wabovu wa bei nafuu, hicho ndicho chanzo. Anasema na upande mwingine mwenyekiti Mshindo Msolla hatufai Yanga. Haya ni Ali Selemani, big up sana kwako. Ara Event anasema haya, asante. Anasema tunaharibu usajili ila tetesi zipo, tetesi zinazungumzwa, kwa hiyo hazikatazwi, pia zinaruhusiwa. Linus Kiando, big up kwako, anasema kwamba walipaswa kuweza kuishia hapo. Haya, kidogo sijamuelewa, na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe.